Pia namshukuru pia mchungaji ambaye Mungu amesema naye ili niweze kufika hapa siku hii ya Jumapili ya leo. Na pia Mungu akubariki sana na wewe ambaye uko tayari pokea kitu kutoka kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani mwa Bwana ni raha tupu siku zote. Najisikia vizuri kuwepo mahali hapa siku hii. Ni mara yangu ya pili kuingia humu, ila wachache wanaweza kanikumbuka, ila wengi hawajanifahamu. Tulikuja mwaka jana kama sikosei, kwenye mkesha wa Tebe, jimbo la Kinondoni. Kwa namshukuru Mungu sana Jumapili ya leo kuwepo mahali hapa tena. Jamani, haleluya! Huyo ni Mungu anayewapenda watu wake, na Mungu ana kusudi jema na maisha ya mwanadamu. Uongozi wote, Mungu aendelee kuwabariki. Kwa jina naitwa Eliudi Mwakabumbu. Kama alivyotambulisha mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji ni mwenyeji wa Mbeya, lakini pia hata kama asingesema hivyo, nikisema jina utaelewa tu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nachunga kanisa hili la EAGT, tupo maeneo ya Tegeta A, Goba Mpakani. Tuko pale tukimtumikia Mungu wetu aliye hai. Tunao mengi ya kusema. Baadhi ya watu wachache niliowaaga kwa kanisani wanawasalimia pia. Naweza kusimama kidogo kwa dakika chache tu, kisha tutaendelea. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa,
Kila saa,
mwaminifu
mwaminifu
Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa, mwaminifu
mwaminifu
Bwana, kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa, mwaminifu
mwaminifu
kila siku,
kila siku, kila saa, mwaminifu
yeye mwema Bwana, kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa, mwaminifu.
Mwaminifu kila siku.
Kila siku, kila saa,
Bwana Yesu, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa, mwaminifu, mwaminifu kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa, mwaminifu, mwaminifu kila siku,
kila siku, kila saa.
kila saa, amen. Asante Bwana Yesu, Yesu, Yesu Mkombozi, Rabi, niko mahali hapa katika madhabahu yako. Naomba usimame mwenyewe, naomba utembee. Uweza ni wako, mamlaka ni yako, utukufu ni wako. Kamata kinywa ili utakavyo, tumie tu na mtumishi wako huyu, sema naye kwa jina la Yesu aliye hai. Mawazo mabaya, kila hali ya ibilisi nasimama kinyume nayo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu, sema nasi wakati huu. E Bwana, wewe ndiye msemaji, zungumza sasa. Tuko tayari kusikia, kujifunza kutoka kwako, kuelewa kutoka kwako, kubarikiwa kutoka kwako, kufanikiwa kutoka kwako. Bwana, tuko tayari. Sema na watoto wako, sema na kanisa lako, sema na kusanyiko hili, sema na kundi lako, sema sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengi yamekwisha kupita, naamini salamu tayari zimeshafika mahali pake na zimeshapita. Jua kufika kwetu mahali hapa pamoja na kuimba, kukuza Mungu sana, kutolea Mungu sadaka, kila hatua iliyokwenda. Tumetoka majumbani tumekuja hapa, liko jambo moja tu ambalo sasa Mungu ambaye ndiyo mgeni wetu rasmi mwenyewe huwa anataka aseme na watu wake. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anataka aseme na watu wake, na saa ndiyo hii, na mimi ni chombo chake. Msemaji yupo,
Sijui ni kusema, sijui hata kuhubiri.
yupo mwenyewe, anajua kuhubiri, anajua kusema na kusanyiko lake, kwa sababu wewe ni mali yake. Kwa hiyo atasema na wewe tu. Amina. Hata kama ni dakika chache, atasema na wewe tu. Sababu ni kile ambacho yeye mwenyewe Kusudia kusema, atasema tu. Kimaliza kusema tunaondoka, tunasema Bwana amesema nami. Haleluya. Tunasema kwamba Mungu leo amekutana nami, leo amesema na mimi. Kwa hiyo tumekuja ili Mungu aseme na sisi. Na Mungu tangu mwanzo anasema na wanadamu, anaongea na wanadamu toka mwanzo, toka uumbaji wake, kwa sababu anawapenda wanadamu. Kwa hiyo lazima aseme na huyu mwanadamu, na tunapokuwa karibu na yeye muda wote anapenda na yeye aendelee kusema na mtu huyu ambaye anatamani muda mwingi awe karibu na yeye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tuko hapa, Mungu anasema na wanadamu walioko mahali hapa, pia anasema na mimi. Kwa hili neno la Mungu wetu ni huwa nalipenda kweli sana. Kila kilichoandikwa humo kipo kwa ajili ya kunifundisha ili nifanye vyema vizuri. Tuangalie kitabu kile cha Samuel. Zama kitabu cha Samuel. Ujumbe unasema UKIMTUMIKIA Mungu atakusaidia. Haleluya. Ukimtumikia yeye Mungu, yeye atakusaidia. Maana bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi, ila yupo anayetuwezesha. Ile Samueli wa kwanza sura ile ya 7, nitasoma mistari yote hapo. Kwanza mstari wa kwanza nitasoma hadi kwa mwisho 17. Na inasema hivi: na hao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleni mbali miungu migeni, nayo Maashtoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye ataokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba tuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka, ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Filisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethka. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nao miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani katika Israeli na Waamori. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. 16. Naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gilgali na Mispa, akawaamua Israeli mahali hapo pote. Na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake, nako ndiko alikoamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu tu, yeye atakusaidia. Tunasoma maandiko Mungu wetu, tunaona mambo ambayo Mungu aliyafanya kwa wenzetu wana wa Israeli, taifa teule ambalo Bwana aliteua yeye mwenyewe, akalichagua yeye mwenyewe, kama alivyokuchagua wewe, kama alivyonichagua mimi. Taifa teule ndio tunapokuwa mikononi mwa Mungu, Bwana anakututoa huko, Bwana anatuchagua, tunakuwa ni watu wa miliki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni taifa la Israeli, na Bwana huwa anajivunia taifa lake. Lakini tunaona katika maandiko hapa kulikuwa kuna sanduku ambalo wana wa Israeli walikuwa nalo, ambalo pia lilikuwa likiashiria utukufu wa Mungu uko pamoja nao. Mungu yuko pamoja nao. Sanduku ilipokuwepo, Israeli waliendelea kushinda sana. Utukufu wa Mungu ulikuwa hapo, waliendelea kuwa karibu na Mungu wao. Lakini maandiko tuliyosoma hapa tunaona hawa wana wa Israeli, pamoja na kwamba ni taifa la Mungu, lakini lina maadui. Maadui hawakosekani. Walikuwepo maadui ambao wanawawinda siku hadi siku, lakini Mungu akaendelea kuwapigania watu wake pamoja na maadui ambao walikuwa wakiinuka juu ya taifa la Israeli, lakini Mungu alikuwa akiwashindia watu wake. Bwana apewe sifa sana. Alikuwa akiwashindia watu wake. Maadui walikuwepo, ni taifa ambalo Bwana amelichagua, ni kweli, lakini maadui walikuwepo, ni watu wake Mungu hasa. Maadui walikuwepo, Na Mungu ni yule yule anayewaokoa watu wake, anayetengeneza sisi watu wake, anayekutengeneza wewe. Pamoja na hayo maadui wanakuwepo, pamoja na utumishi ambao ulionao Bwana amekuita nao, bado maadui wanakuwepo. Pamoja na kumtegemea Mungu aliye hai, maadui wanakuwepo, lakini ushindi wako ama ushindi wangu dhidi ya maadui wanaokuwepo ni Mungu aliye hai, ambaye ndiye mtetezi wetu, ambaye ndiye msaada wetu. Manake tunapoendelea kumtegemea yeye pamoja na maadui, tunapomtegemea yeye, yeye anatusaidia. Sema amina. Yeye anatusaidia. Yeye anakuwa upande wa watu wake waliochaguliwa. Unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu anakusaidia. Vita anapigana yeye mwenyewe, lakini ule ukaribu wa wewe na Mungu, mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Na wote waliomtumikia Mungu tangu zamani walifanikiwa, Mungu akawatetea. Bwana apewe sifa sana. Waliomtumikia Mungu, waliomtegemea Mungu, waliomhitaji Mungu wakati wote, Mungu hakuwaacha. Mungu hakuwaacha. Manake Mungu huwa hamwachi mtu hata siku moja. Bwana asifiwe. Unapomtegemea Mungu, Mungu huwa hakuachi. Unapotulia kwa Mungu wako, Mungu huwa hakuachi. Unapoweka uhusiano mzuri na Mungu wako, Mungu huwa hakuachi. Yeye anakuwa pamoja na wewe wakati wote. Lakini taifa la Israeli wakafanya mambo ambayo wakajichanganya na miungu mingine tena, wakamwacha Mungu wakajichanganya na miungu mingine. Sikiliza maandiko ambayo tumesoma hapa, tunaona kwamba Wafilisti wakalichukua lile sanduku la Bwana, wakalichukua. Waisraeli wakabaki watupu. Nimekwambia mwanzoni ya kwamba sanduku liliashiria pia utukufu wa Mungu, liliashiria uwepo wa Mungu pamoja na watu wake. Kwa hiyo Mungu anapokosekana katikati yao, wao wanashindwa. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Yaani Mungu anapokosekana, kupigwa lazima wanadamu huyo atapigwa. Uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu unapokosekana kwako, mahusiano yale mazuri yanapokosekana kwako, yanapokosekana mahusiano na Mungu wako, lazima adui anayekuwinda atakuweza. Tunaelewana vizuri? Kanisa, tuko pamoja. Adui atakuweza kwa sababu tupo duniani na upo katika vita na mapambano yapo yanaendelea. Ila ashukuriwe Mungu aliye hai, ambaye tunapomtegemea, tunapomhitaji yeye, yeye anatusaidia. Haleluya. Ninasema siku hiyo kawa siku yangu, siku hiyo ambayo sanduku la Bwana lilikaa huko Kiriathi, wakati ulikuwa ni mwingi, kwa maana ulikuwa ni miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamombolezea Bwana kwa muda mwingi, wanalia tu, Hivi. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu mingine. Kama mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, kama nataka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu aliye hai, acheni miungu, msijichanganye na miungu mingine tena, achana nayo, mrudie Bwana kwa mioyo yenu yote. Ondoeni miungu iliyo katikati yenu ambayo mliweza kuitegemea, mliweza kujichanganya katikati yao. Hofu ilikuwa ni nyingi kwa taifa la Israeli. Najua Mungu anapokosekana, hofu ni kubwa, hofu ni kubwa. Haleluya! Tunapata ujasiri mkubwa tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo peke yake. Huwa tunatembea tukiwa ni washindi na huku hatuogopi, kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Hivyo tu, na hata adui pia huwa anafika mahali anaogopa. Sio kwamba anakuogopa wewe tu, bali kile ambacho ulichobeba kiko ndani yako ndicho ambacho yeye anafika mahali anaogopa. Halafu wewe unapita mahali kwa ushindi mkubwa, kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana apewe sifa sana. Na hayo ndiyo maisha ya kumcha Mungu, hayo ndiyo maisha ya kumtumikia Mungu, ili Mungu asimame yeye mwenyewe ili akusaidie. Msaada wetu abaki Mungu peke yake. Bwana apewe sifa sana. Anasema iondoeni mkamtengeneze Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Mkamtumikie yeye peke yake. Na huo ndio wokovu. Amen. Na ndio maisha ya wokovu. Yaani tunapookolewa, manake tunachagua kumtumikia Mungu yeye peke yake kama alivyo, bila kujichanganya. Mkamtengeneze Bwana mioyo yenu, maana kwenye moyo ndiko kuna matatizo, kwenye moyo ndiko kuna vurugu, kwenye moyo ndiko kuna kujichanganya. Sasa kukawe salama, kukawe safi, mioyo yenu ikawe safi. Bwana atazamapo mioyo yenu iko salama, yeye atawasaidia dhidi ya maadui. Ni nini? Tunapokuwa karibu na Mungu, Mungu ndiye anayepambana. Tunapokuwa karibu na Mungu, Mungu ndiye anayepigana yeye mwenyewe. Mkamtengenezee Bwana moyo wako ukawe salama, kawe safi, kanisa ikawe safi, ambayo ni wewe ukawe safi. Yesu ndivyo Bwana atakavyo ataokoa katika mikono ya Wafilisti, atakuokoa katika mikono ya maadui ambao wanawaza mabaya juu ya maisha yako. Yeye atasimama akuokoe dhidi ya maadui. Maana tuko hapa tukiitaja jina lake, tukimwita yeye, tunakuja kwa ibada, tunamhitaji yeye, tunaita uweza wake kila wakati. Hivyo ndivyo Bwana anapokuitikia ya kwamba huyu mwanangu yupo karibu na mimi muda wote, hajaniacha. Wakati ibada yupo na mimi niko na yeye, Hata vita ikiinuka, mimi nitamsaidia. Maadui wakiinuka, mimi nitamsaidia. Atakuwa ni mshindi. Tunapokaa ndani yake tunakuwa ni washindi. Tunapobaki ndani ya neema hii tunakuwa ni washindi. Lakini ushindi huo ni ndani ya Yesu Kristo. Ushindi huo tunaupata ndani ya Yesu. Sema amina. Na huo ni uhusiano ulio mzuri kati ya wewe na Mungu. Na huo uhusiano utaupata wapi? Uhusiano utautengenezea wapi? Bwana ameweka mahali pa ibada. Bwana ameweka mahali pa kuabudu. Huwa tunakuja mahali hapa, yako mafundisho yupo, yeye awezaye kutufundisha ili tuwe na uhusiano ulio mzuri. Sema amen, sema amen. Haleluya. Hapa Bwana ametuweka ili yeye apate kutufundisha. Tunakuja kwa maombi, haya maombi yake tunawasiliana yeye, tunatengeneza uhusiano mzuri na yeye mwenyewe, na yeye anashuka ili atusaidie. Haleluya. Huku ndiko tutakapoona mabadiliko. Tunajua wako maadui, na hata wewe unajua maadui zako wapo. Tumeokoka ni kweli, lakini maadui bado wapo, bado wapo. Na wanacho nini? Wanatafuta pia kile kiroho ambacho kiko ndani yako. Si kama unanielewa vizuri? Yaani kile ambacho ulichopata kile ndicho kinachowindwa, hicho ndicho kinachowindwa. Hauwindi mwili wako, nisikilize vizuri, hauwindi mwili wako. Tunasema pale uhusiano mzuri na Mungu. UKIMTUMIKIA Mungu, Mungu atakusaidia. Unajua Mungu anakuhitaji zaidi. Haleluya. Mungu ni roho, na shetani nao ni roho, na wanadamu pia ni roho. Kwa hiyo adili na mwili tu, roho ndani, na roho ndio inatamani vitu. Mungu anataka roho ishibe sawa sawa. Roho ikiwa na uhusiano mzuri na Mungu itaendelea kupenda chakula chake cha kiroho. Bwana asifiwe. Yaani roho ikiwa salama ndio huko ndani, shetani huwa anachukia. Kuna roho hii, shetani huwa anachukia. Kuna roho hii ndio inapata vitu vya kimbinguni. Haleluya, haleluya. Inapata vitu vya kimbinguni, wakati iko roho zingine zinapata vitu vya shetani, vya dunia, vya shetani. Kwa shetani anadili na roho, na Mungu pia naye anaiangalia hiyo roho ya mwanadamu. Sasa wewe nisikilize, sasa wewe kanisa la Bwana, wewe uliyechaguliwa, wewe uliotolewa huko kwenye miungu tayari, Yesu amekutoa tayari, wewe ni mali yake tayari, ametuwekea mahali hapa ili tuweze kujifunza hapa, ili tuweze kumwomba Mungu hapa, ili tuweze kuongea na Mungu hapa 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 kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kusanyika, jamani, usiache kusanyika. Ni ule uhusiano mzuri na Mungu. Watu hawa Waisraeli hawa walipoacha kumtegemea Mungu, walipojichanganya na miungu mingine. Unajua, unapookoka, hebu okoka na utulie ndani ya Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Unajua wokovu ni mzuri, wokovu ni mtamu. Yaani unapookoka, tulia ndani ya Mungu vizuri. Alafu tuone ule umuhimu, tuone umuhimu wa kuwa na Mungu katika maisha. Hivyo ndivyo tutaona jinsi Bwana anavyotupigania sisi, sio sisi wenyewe. Maanake wewe mwenyewe huwezi kujipigania, yupo mwenyewe. Tunapomtegemea yeye, yeye ndiye anaweza kutupigania wakati wote. Israeli wameacha kumtegemea Bwana na Bwana anawaacha. Alafu anaruhusu Wafilisti wawatandike, wawapige, wakafedhehesha kweli kweli, lakini baadaye wakamlilia Bwana, wakaomba kwa Mungu, Mungu apate kuwasaidia. Taifa la Mungu, Bwana akawasikia.
Alafu Samueli anamwambia kama unataka kumrudia Bwana Mungu wenu kweli kweli, basi acheni miungu mingine. Acheni miungu iliyo katikati yenu. Rudini kwa Mungu wenu. Chagueni Mungu peke yake. Mwabuduni yeye peke yake. Huyo tu anatosha. Ukijichanganya tu, na ndio Mungu huwa hapendi kuchanganya. Yaani wewe ukijichanganya na wewe na yeye anakaa pembeni. Kikaa pembeni tayari adui anapata nguvu ya kushambulia wewe na kushinda. Lakini unapokuwa karibu na Mungu na uhusiano mzuri na Mungu, shetani hata akiinuka yeye anabaki ni wa kushindwa wakati wote. Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Sema amen. Kwa kuwa Mungu yuko pamoja na mimi wakati wote. Katika ulimwengu wa roho yako maadui tu. Unaweza kupita mahali popote kwa kuwa uko na uhusiano mzuri na Mungu na kuanzisha habari zake bila uoga wowote, bila hofu yoyote, kwa sababu aliye ndani yako ndiye anayewatafuta na watu wengine wakae salama na kuelekeza njia iliyo salama. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano mzuri na Mungu utaona. Hadi katika kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 6, kisoma pale wazi sana sana, tutaona watu ambao pia wamekaa karibu na Mungu na uhusiano mzuri na Mungu. Shadraka, Meshaki na Abednego, nao watumishi wa Mungu. Maanake tunaposoma tunajifunza vitu kutoka pia kwa watu watumishi wa Mungu waliotangulia. Ndiyo maana ya maandiko, ndio maana ya Biblia. Maana Mungu ni yule yule aliyekuwepo wakati ule na huyo huyo yupo leo, aliyopigania wakati ule hajabadilika, anapigania mpaka na leo, hata na kesho na siku zote atapigania yeye peke yake. Haleluya! Hao wamekaa tena ni wageni wa uhamisho, wameletwa tu pale, alafu tangazo linatoka kuabudu sanamu na nini, lakini waambia hapana, hapa haitawezekana. Sisi tunamjua Mungu tunayemtumikia. Na sasa kama nyinyi mnaamua hivyo, basi mtatupwa katika tanuri ya moto saa hiyo hiyo, ya wala hamna haja. Sisi hatuwezi kubali. Fanya uonavyo, Mungu wetu atatusaidia. Bwana asifiwe. Mungu tunayemtumikia yeye atatusaidia. Mungu unayemtumikia yeye atakusaidia. Tunapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, hapo ndipo tunaona ya kwamba yeye Mungu ndiye anayetusaidia. Unapoona umeokoka, unajua Mungu huyu ndiye atakayenisaidia. Hata wengine wasipofanya, yupo yeye anafanya, yupo yeye atakusaidia. Sema amina kwa Mungu aliye hai. Yeye anayetusaidia yupo. Anasema huyu Mungu yupo. Hatuwezi kujichanganya na miungu yako wewe Nebukadneza. Hatuwezi kujichanganya, hatuwezi. Sikiliza kitabu cha Danieli sura ya 3, kisoma kwa wakati wako, utaona hawa watumishi wa Mungu walichagua kumtumikia Mungu wao kwenye maisha yao, wakamtumikia Mungu wao. Moto unawaka huko mbele yao. Shida mfalme ikawa ni kali sana, ni wasomaji Biblia, kali sana, na ule moto ukaongezeka makali mara 7 tena. Wanaangalia moto ule, anasema sisi hatukubali kujichanganya na miungu mingine, tunaye Mungu tunayemtumikia. Kama ataona ni vema tufe katika moto huo, basi na tufe, lakini tunajua yeye atatusaidia. Hatuwezi kusujudu. Kamata, kamata, kamata watu watupe kwenye moto. Ni mashujaa, kamata watu tupa kwenye moto, kwa sababu ule moto ni mkali. Maandiko yanasema wale mashujaa walikuwa wanakamata watumishi wa Mungu, ndio wakakamatwa wao, wakavutwa na ule moto, Wakafa pale pale, wakaungua ndani ya moto. Wana wa Mungu wakitembea wakiwa salama katikati ya moto, wao hawana dhara lolote, hakuna harufu ya moto ndani yao. Mavazi yao yako sawasawa, kama tu utakuwa umewafunga hizo zimekatikia kule na moto, lakini mavazi yao yako sawasawa. Hapo ndipo naona Mungu anavyosaidia watumishi wake ambao hawajichanganyi na miungu mingine. Walikataa kujichanganya na miungu mingine, wakasema tunaye Mungu peke yake ambaye tunayemtumikia, yeye atatusaidia. Na kweli Mungu akawasaidia, na kweli Mungu akawasaidia. Tunapoweka imani kwa Mungu wetu aliyetuokoa, yeye ni Mungu aweze kutusaidia wakati wote. Yeye habahatishi, yeye habahatishi. Yeye tunapomtumikia anafanya kweli. Sema amina. Yeye anafanya kweli. Huyu Mungu anafanya kweli. Ukimtegemea yeye, naye atakusaidia. Walijitoa hawa vijana kumtumikia Mungu wao, hawakuogopa hasira ya mfalme, hawakuogopa sijui nini. Wewe umebaki ndani ya wokovu, umeokoka, tulia katika wokovu sawa sawa. Bwana asifiwe. Usitishwe na kitu chochote. Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana katika maisha ya wanadamu wanaomtumikia, wanaompenda. Mungu ni zaidi ya vitu vingine. Yaani kila unachoona Mungu ndiye awezee kutusaidia. Mungu yeye ni mtoshelevu wa kila kitu. Kama kanisa la Mungu aliye hai, sisi ambao ndio kanisa la Bwana Yesu, hebu tumwamini Yesu, hebu tumwamini Yesu, hebu tumtegemee Yesu. Yeye habahatishi wapendwa, yeye habahatishi. Tunapokaa ndani yake, yeye habahatishi, yeye anasaidia kweli, yeye anatupigania kweli. Mimi tumeona, nakumbuka ushuhuda uliopita hapa. Mungu ambariki kweli, nikaona kule Bwana amemtembelea. Mungu ameonekana mahali pagumu ambapo hapawezekaniki na Bwana akafanya hapo hapo. Bwana asifiwe. Yaani maana ambapo hapawezekaniki hapo hapo ndipo Bwana anapojitwalia utukufu. Sema amina. Na huo ndio uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Mungu manake hawezi kukuagirisha wewe, hawezi kuondoka kwa mwenendo wa tabia za wahuni wengine, waondoe wewe kazi ya Bwana usiifanye. Haiwezekani. Yuko Mungu ambaye unapomtegemea yeye anakusaidia peke yake. Haleluya. Unajua tunapookoka wapendwa, yaani kwa Yesu kuna wokovu, huwa hatubahatishi. Yaani hatubahatishi kama tuko salama au hatuko salama. Nasema kwa Yesu tuko salama. Haleluya. Kwa Yesu tuko salama. Waliokombolewa wako salama. Walio na Yesu wako salama. Wala hatuna hofu, tuko salama salama. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Tunapokuwa ndani ya Yesu, ndugu zangu, tuko salama. Maana tumempata yeye aliye usalama wetu. Yeye ndiye usalama wa maisha yako. Yeye tumempata. Hatuna hofu, hatuna shaka yoyote. Tunaye Mungu aliye hai. Haleluya. Sisi hatunaga ni shetani, tuna Mungu aliye hai. Sisi hatuna pepo, tuna Mungu aliye hai. Sisi hatuna madini, tuna Mungu aliye hai. Yeye anaweza kutusaidia wakati wote yuko hai. Wakati maadui wanapojipanga na kujikusanya kwa ajili yako, yeye Mungu yuko hai, anapata kuwapiga hao. Haleluya.
Sikiliza, umeokoka, umekaa na Mungu wako, utakaa vizuri. Mungu atakusaidia wakati wote hadi umalize kazi ya Mungu vizuri. Si Mungu aseme mwanangu, hapo umemaliza kazi yangu, sasa yatosha, njoo upumzike. Mungu mwenyewe aamue yeye mwenyewe. Lakini kama wakati bado, mwanangu, mtumishi wa Bwana, wewe utahubiri tu, wewe utasema habari zake tu, hautahofu jambo lolote, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe wakati wote, wakati wote, nyakati zote. Yupo Yesu, yupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwacha Mungu, ukijichanganya tu, utaruhusu maadui wakushambulie na wakuweze. Amen. Yaani ukiacha neema ya Mungu, ukiacha tu uhusiano mzuri na Mungu, utaruhusu maadui wakushambulie. Utaruhusu maadui wakushambulie. Unapobaki kwenye wokovu, tulia ndani ya wokovu, ili kwamba hata adui anapokufuatilia asikuone wewe, akute moto tu muda wote, akute nguvu za Mungu zimekufunika, kwamba wewe bado umeokoka. Amina, kwamba wewe bado umeokoka. Maana wokovu ndio fahari yetu wakati wote. Yaani wewe muda wote, majira yote, uwe kwenye gari, weka uhusiano wako na Mungu, uwe kwa bajaji, uhusiano wako na Mungu, uwe nyumbani kwako, uhusiano wako na Mungu, uwe mahali popote, uhusiano wako na Mungu. Utaona Mungu ambavyo anavyokusaidia, anavyokusaidia. Sema amina. Nafikiri Mungu anasaidia tu kanisani hapa mnakusanyika hapa. Wewe popote ulipo Mungu anakusaidia. Haleluya. Yaani popote unapokuwepo Mungu yupo na kusaidia. Maana mwingine anaweza akaja kwa ibada hapa akaonekana yuko salama ni msafi, lakini kumbe sio. Akaonekana na maisha yake, na maisha ya ajabu. Kitoka mahali pa ibada tu yuko salama. Akiondoka tu huko, yaani kituko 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 na tabia za ajabu ajabu. Ui ui. Tunahubiri kuhusu uhusiano wako na Mungu kae vizuri wakati wote. Amina. Wakati wote. Ili Mungu akusaidie, weka uhusiano na Mungu wakati wote. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe. Kuhudhuria ibada kila wakati. Hebu sema Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 mpaka 47. Hebu soma tu, unisaidie na wewe. Hebu soma 2:42 Matendo ya Mitume nasema. Karibu. Haya, nasoma wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. 2:42 Matendo ya Mitume. Na katika ushirika, na katika kumega mkate, na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, kwa kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wakidumu katika nini? Fundisho la mitume. Unapodumu katika fundisho, unatengeneza uhusiano mzuri na Mungu wako. Maana ndani ya fundisho utaona nini cha kufanya. Ndani ya fundisho la Mungu unapofika hapa, utajua pia hila za shetani, utajua namna shetani na silaha zake alizo nazo, na wewe uweze kumshinda kwa njia gani.
Fundisho litakuweka sawa na utaelewa vizuri. Kila siku wakadumu katika fundisho, na ishara zikafanywa na hao watumishi wa Mungu, mitume hao hawa, na hata wewe hata mimi, ishara zitafanyika kwa sababu tunadumu katika neno lake, tunadumu katika fundisho lake wakati wote, tunakuwa pamoja, tunakula pamoja, tunashiriki pamoja hapa. Bwana atalizidisha kanisa lake. Sema amina. Uhusiano mzuri na Mungu ndio unaotakiwa wakati wote. Njoo jifunze, njoo uombe, njoo useme na Mungu, njoo tuongee na yeye Baba wakati wote, ili tuone uhusiano mzuri na Baba. Moyo wako ukawe safi. Samueli anawaambia wale wa Israeli, kama mnataka kweli mambo yawe vizuri, acheni kama mnakumrudia Mungu wenu, acheni miungu mingine, acheni hao mabaali. Wakaachana mabaali ile ambayo yalikuwa katikati yao, wakaachana miungu ambayo ilikuwa katikati yao, wakaambatana Mungu aliye hai. Biblia inaniambia Bwana akawasikia, Bwana akawasikia, na wale wa Filisti wakaanza kuwafuatilia. Kumbe Mungu amewasaidia watu wake, wakaanza kuwafuatilia ili wakapigana na Israeli. Kumbe Mungu ameshuka katikati ya Israeli, yupo mwenyewe pale. Kufika hapo na karibia, wakapigwa, wakapigwa. Bwana ndiye atusaidiaye dhidi ya maadui, lakini tunapokuwa na ule uhusiano mzuri na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, uhusiano mzuri na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe wakati wote, majira yote, siku zote, wala hata kuacha wala hata kupungukia. Yeye atakusaidia na wala hata kuacha kamwe. Atakushika, atakuongoza unapokuwa karibu na yeye wakati wote, na yeye atakuwa na wewe muda wote. Unapokwenda kumaliza, Bwana atakusaidia. Cha muhimu ni kubaki katika uhusiano mzuri na Mungu. Kanisa liwe salama ni kubaki na uhusiano mzuri na Mungu, na kanisa lenyewe ni wewe, kanisa lenyewe ni mimi, ni binadamu aliyeokolewa kutoka duniani, kutoka kwenye dhambi, aliyeokolewa tayari. Tukaacha mama miungu mingine, tukamrudia Mungu aliye hai. Tukaacha vinyago vingine, tukamrudia Mungu aliye hai. Mungu anatutaka tuwe karibu na yeye, wapendwa, ili tunapoliita jina lake lenyewe linashuka kutusaidia. Usiogope jambo lolote, yuko Mungu aliye hai pamoja na watumishi wake waliookoka, waliookolewa hapa duniani. Mungu atakusaidia, Mungu atakushika mkono. Kanisa lake Mungu ataliinua yeye mwenyewe. Wewe ni kanisa la Bwana, Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia tu. Endelea kusimama na Mungu wakati wote. Ni dakika chache, inawezekana umesikia dakika chache tu, inawezekana muda mfupi umesikia, sijui, lakini neno ambalo nakwambia mchana wa leo, Bwana ametupa tukusanyike mahali hapa tuseme habari zake. Kumbe tunaona watu wanaomwacha Mungu hao wanashambuliwa na adui wakati wote. Mnanielewa vizuri? Wanaokuwa mbali na Mungu, shetani anawashambulia, wachawi wanawashambulia. Lakini unapokuwa karibu na Mungu, uhusiano mzuri na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na yeye atakushika mkono, yeye atakuinua. Hata wachawi wainuke juu yako watashindwa katika jina la Yesu aliye hai. Kama ni mhubiri wenzangu, utahubiri mahali popote, wala hakuna hofu yoyote. Ni nini? Ni ule uhusiano ulio mzuri kati ya wewe na Mungu wako aliye hai. Hautaogopa kila mahali.
Utazisema habari njema za Yesu, sema amina, na moyoni mwako utakuwa na furaha. Wakati wote wa kutumika utakuwa na furaha, lakini furaha itakuja mahali ambapo wewe una uhusiano mzuri na Mungu wako, na utakuwa jasiri wakati wote. Kijiji kwa mijini, popote utakuwa salama, na utasema habari zake hizo njema. Shetani na mapepo yake vikiinuka vitashindwa, alafu wewe utashinda wakati wote. Mungu akubariki. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ngapi mmenielewa? Umeelewa? Bwana asifiwe. Sio kuondoka watu hapa kumbe kama umepigiwa kelele. Lakini ubarikiwe sana ulielewa. Ondoka na kitu kinasema uhusiano wako na Mungu ndio ambao Bwana atazidi kukusaidia wewe. Maana usije ukaruhusu rafiki yangu, wewe mtumishi wa Mungu, wewe kanisa, usije ukaruhusu kuingiza viungu vingine katikati ya utumishi wako. Bwana asije akakuacha, na mapepo yanakutafuta, shetani anakuwinda. Utapona wapi? Njoo kwenye ibada, njoo kwa mafundisho, njoo kwenye maombi. Usalama wako ndio utakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusimame. Maana hata sielewi namaliza saa ngapi. Mungu unisamehe kama nimewahi, haya, kama nimekuchelewesha, lakini utukufu wa Bwana leo ni siku ya Bwana. Sema amina. Yuko Mungu aliye hai. Yuko Mungu. Yuko Mungu. Ukimtumikia kinyume chake, ukiacha kumtumikia, yako matatizo. Wokovu tulio nao, wokovu huu ni wa gharama kubwa. Usitembee huku maisha yako yawe ya kawaida kawaida sana. Niwaambia watu sio wokovu kama ni wa kushikashikwa tu kienyeji kienyeji sana. Amanisha mpendo tu, amanisha tu, amanisha tu. Uhusiano wako na Mungu ndio ambao utakujenga. Mungu ndiye atakaye kusaidia maisha yako, Bwana atayasaidia, au utabaki wewe mwenyewe. Yupo Mungu aliye hai. Bwana namshukuru alinichagua mimi Mwakabumbu kuhubiri Injili barabara mdogo. Bwana alinichagua ningali bado mtoto mdogo sana, miaka kama 10. Nimekuwa na Mungu, nimekuwa na furaha naye. Akanipa kazi moja ya kuhubiri habari zake njema. Naingia mahali popote, iwe vijijini iwe mjini, siogopi chochote. Lakini yote haya huwa natafakari, Mungu nisaidie, wewe ndiye msemaji, wewe ndiye mpambanaji, mimi naenda tu, mimi ni chombo chako, na wewe ishi kama chombo cha Bwana. Kama ni mhubiri, hubiri kama chombo cha Bwana. Kama ni mwimbaji, Mungu amekupa uimbaji yeye mwenyewe. Nyenyekea tu, Mungu atakuinua, atakukuza yeye mwenyewe. Nyenyekea, usipende mambo yasiyotakiwa, usipende. Nakwambia kanisa la Mungu, tuna mengi ya kusema, usipende. Mpende Mungu peke yake, aliyekupa huduma, aliyekupa kitu ndani yako. Ukimrudia Mungu, yeye Mungu atakurehemu. Mtafute Bwana, yeye anapatikana. Nasema kitabu cha Isaya 55 pale mstari wa 6 na wa 7. Mtu ayaache mawazo yake, amrudie Mungu wake, naye atamsamehe kabisa, atakufanya kwa chombo chake cha kufaa kwa kazi yake ya Injili. Pekee. Nika macho yako ulipo, yuko Baba. Mungu Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu anayekupenda, yuko Mungu anayetaka uhusiano mzuri. Wakati Adamu amepoteza uhusiano, alikuwa ni mkiwa, alikuwa ni mkiwa. Adamu alipoteza uhusiano, aliogopa hata kusikia sauti ya Mungu. Alipopoteza uhusiano, aliogopa hata kumtazama baba yake. Lakini yeye Yesu yupo, kupitia damu yake, kupitia jina lake, uko uhusiano, uko uhusiano tena. Tunamwita Jehova tena, yeye aweze kututendea tena, yeye aweze kututetea tena. Yuko hapa katika jina la Yesu. Asante Yesu. Sema na Mungu wako wakati huu katika jina la Yesu. Yesu mwenye rehema, Yesu unawapenda watoto wako, Yesu unawajali watoto wako, Yesu unayelijua kanisa, Yesu unayelihurumia kanisa. Mungu, ili upate kusema nasi, unapenda tukurudie wewe, unapenda maisha yetu yawe salama, unapenda Jehova tuwe salama. Upo Mungu liaye, upo Mungu mponyaji wetu. Hata kama shetani atainua vituko vyake, atainua nguvu zake, atashindwa katika jina la Yesu. Na mchana wa leo uko Yesu Kristo, mchana wa leo na kuita Yesu, na kuita Yesu, na kuita Yesu, na kuita Yesu mwenye uwezo wote, na kuita Yesu mwenye nguvu zote, na kuita Yesu. Ita nguvu zake, ita uwezo wake, yeye atakupigania, yeye atakusaidia katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itembee, uwezo wa Bwana utembee, nguvu ya Yesu itembee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Yuko Mungu, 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 yuko Mungu. Hata kama kuna vita yoyote juu yako, nasema hivi, yuko Mungu, yeye atakushika mkono, yeye atakusaidia, wala usiogope katika jina la Yesu aliye hai. Yuko, yupo mwenyewe, yupo Yesu, yupo mwenye nguvu, yupo aliye hai, yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako, yupo Yesu, yupo Yesu kwa ajili ya kanisa, yupo Yesu. Jina lako Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zinatembea, uwezo wa Bwana unatembea kwako. Yeye atakushika mkono, yeye atakushika mkono, yeye atakushika mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, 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 onekana mwenyewe, onekana Bwana, tunakupenda, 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 tunakupenda. Unataka uhusiano ulio mzuri, tunakupenda katika jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kama kuna miungu yeyote, hata kama kuna miungu yeyote, inaondolewa kwa jina la Yesu, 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 inaondolewa kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu, akupe nguvu, uhusiano ukawe sawa katika jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, neema ya Kristo iwe juu yako, iwe juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Yesu iwe juu yako, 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 iwe juu yako. Yesu akuinue, Yesu akusaidie kwa leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila kazi za shetani, kila kazi za shetani, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake. Kila kazi za adui, toka ndani yake. Kila kazi za adui, toka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea nguvu katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Bwana kushike mwanamke, Bwana kutunze, Bwana kuinue, Bwana kutetee, Bwana kutetee kwa leo, Bwana kutetee, Bwana, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ponye maisha yako, Bwana ponye maisha yako, Bwana kwa jina la Yesu, Bwana kwa jina la Yesu, Bwana kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Pokea sasa kwa jina la Yesu hai. Bwana akutane na wewe, Mungu akutane na wewe. Asante Yesu.
Unaweza. Ukiwa umetulia, ukiwa umetulia mbele za Bwana.
Watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Kama upo katikati yetu na ndani yako kabisa unajua hujaokoka kabisa, hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako, maana bila kuokoka maadui watakushinda. Siri ya Waisraeli Bwana kusimama na kuwapigania, alipoitoa miungu yote wakamkabidhi Samueli na akaichoma, wakamrudia Mungu kwa mioyo yao yote. Ndipo Bwana aliposhuka wakati wa Filisti alipojikusanya kwa huzuni, naye Mungu akaachilia ngurumo akawafadhaisha, nao wakapigwa mpaka Mispa. Hata ile miji ambayo ilikuwa imechukuliwa na Wafilisti ikarejeshwa, vyote vilivyochukuliwa, afya ikarejeshwa, ndoa ikarejeshwa, kila kilichokuwa kimechukuliwa kwa wale kikarejeshwa. Upo katikati yetu, unataka kuishi maisha ya ushindi. Bila Yesu huwezi kuishi maisha ya ushindi. Nakukaribisha wewe unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, karibu mbele. Karibu, nafasi ipo. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Tumshangilie Bwana. Unaweza kukaa. Mungu akubariki. Asante. Mchungaji, tuongoze sana tutakuwa binti. Kama kuna mwingine njoo. Huwezi ukaishi maisha ya ushindi hata shule unasoma. Mchungaji anasema wakati anaomba ameokoka akiwa na miaka 12. Kuanzia kipindi hicho amemwona Mungu akimtumikia vijijini, mjini na kupungukiwa. Ushindi aliokuwa anaupata kila kona mpaka leo Yesu alikuwa mshindi. Unajijua kabisa hujaokoka, njoo hapa mbele. Njoo mbele. Wala usiogope. Karibu mchungaji.
Mungu akubariki. Na utafuatisha maneno hayo ya kupatana wewe na Mungu wako. Amen. Hayo maneno kwa upatanisho wako wewe na Mungu wako, unaweka uhusiano mzuri na Mungu wako kuanzia leo, na Mungu atakusaidia na Mungu atakushika mkono. Amen. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilivyokosea. Mchana wa leo, mchana wa leo ninakuhitaji Yesu, unihurumie, unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mchana wa leo, mchana wa leo nakuhitaji Yesu, unihurumie, unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kunihurumia.
Asante Yesu kwa kunihurumia.
Ninakuahidi nitakutumikia maisha yangu yote.
Ninakuahidi nitakutumikia maisha yangu yote.
Naomba msaada wako, unipe Roho wako Mtakatifu
Naomba msaada wako, unipe Roho yako Mtakatifu kae ndani yangu ili utanijua.
akae ndani yangu leo na hata milele. Kwa jina la Yesu, nakataa magonjwa, nakataa shetani, nakataa majini kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kataa magonjwa, nakataa shetani, nakataa kwa jina la Yesu.
Sema, ewe jini, toka ndani yangu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee jini, toka.
Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Nguvu za Yesu zifunike maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kila maagano, kila miungu, kila miungu, kila nguvu ya giza, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye kifua, wewe uliyekaa kwenye tumbo, toka na kuamuru kwa jina la Yesu. Haya, mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu, mwache huyu. Kuanzia sasa uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Funguka na uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu tena, inua mikono yako juu. Sema na kushukuru Yesu kwa nguvu yako, kwa uponyaji wako. Mimi ni mtumishi wako. Kuanzia leo nipe nguvu ya kutumikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.
Kutumikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naomba kuamini. Amen.
Mungu akubariki. Barikiwa sana. Yaani mbinguni ni furaha kwa ajili yako wewe peke yako uliokoka. Sema amen.